Imefika tunakimbilia bilioni ni zaidi ya milioni 985. Kwa hiyo moja kwa moja ningependa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi SportPesa, Mr. Tarimba Abbas aweze kuzungumza mawili matatu manne matano.
Jamani, asanteni sana, karibuni SportPesa. Niliamua leo nizungumze na Watanzania popote pale walipo juu ya fursa ambayo SportPesa imeweza kuitengeneza, fursa ambayo itawafanya wale ambao wanacheza na kampuni yetu, kwa maana wanaobashiri na SportPesa waweze kuona umuhimu wa uwepo wa fursa hii na jinsi ya kuichangamkia. Tunaendesha michezo ya ubashiri wa michezo ya mpira wa miguu na michezo mingine, netball, basketball, racing, whatever. Kila aina ya michezo ambayo unaweza ukaifikiria, tunaweka hizo platform kwa ajili ya watu kuweza kubashiri. Lakini kikubwa sana nazungumzia mpira wa miguu. Na katika mpira wa miguu tuna upande ambapo tuna kitu kinaitwa jackpot. Jackpot ni aina ya mchezo ambayo mchezaji wetu anakaribishwa kutabiri fixtures ama michezo 13 ambayo huwa tunaitoa kila wiki kutoka katika ligi mbalimbali duniani. Na zawadi katika jackpots kwa kawaida huwaniwa kila wiki, na yenyewe ina tabia ya kupanda pale ambapo hapatikani mshindi katika wiki ile husika. Sasa sisi katika SportPesa naweza nikasema ni wataalamu wakubwa hapa Tanzania katika michezo ya jackpot, na tumewahi kutoa jackpots nyingi na washindi wale wameweza kubadilisha maisha yao, na tukaona kwamba kwa kuwa jackpot sasa hivi imefikia donge ambalo ni kubwa, halijawahi kutokea Tanzania na wala halijawahi kulipwa, nikaona kwa ile ile tu nia njema kwa Watanzania wenzetu kwamba wafahamu uwepo wa hiyo fursa. Labda nikumbushe, mwaka 2019 mwezi Agosti tulikuwa na jackpot ya shilingi milioni 825, na hii jackpot ilikaa kwa kipindi cha miaka miwili kabla haijaliwa, kabla haijapata washindi, na kwa bahati nzuri tukapata washindi wawili mwezi huo wa Agosti 2019, wakagawana shilingi milioni 400 400. Kuna huyu kijana alitoka sehemu za Bukoba, yeye alikuwa ni mtumishi wa serikali, alikuwa ni mwanajeshi, lakini mwingine alikuwa ni mtumishi wa serikali vile vile kwa upande wa magereza. Hivyo walikuwa ni vijana ambao waliweza kubadilisha maisha yao kwa kuweza kupata kiasi hicho kikubwa. Halafu baadaye tukaja tukatoa washindi ambapo kuna mtu mmoja anaitwa Jamal Khalfan Abdalla, ambaye huyu alipata shilingi milioni 288, na mwingine alikuwa msichana sasa, huyu akiitwa Scholastica Ngwaluse Son, huyu alipata milioni 260. Nataka tu niwaambie Watanzania kwamba wanaoshinda hizi jackpot wapo wengi, na tumechagua wale wachache waliokuwa wamepata madonge makubwa. Baadaye tukampata binti mwingine naye Lilian Laiza. Huyu alishinda milioni 265, na wajuzi juzi hapa mwisho alikuwepo Yasin Ridhiwani aliyepata milioni 437. Sasa tangu kipindi hicho hatujapata mshindi mwingine wa jackpot. Sasa hivi unashakaribia mwaka mmoja na miezi kadhaa, kiasi kwamba jackpot yetu ambayo ilianza kwenye shilingi milioni 200 Leo hii imefikia milioni 985. Maana yake ni karibu sana kufikia bilioni 1. Ushauri wangu kwa Watanzania, kwa kuwa kuna fursa hii na kucheza kwenye jackpot hii ni shilingi 2000 kwa coupon moja. Ushauri wangu, na huu ni ushauri mzuri sana unaotoka kwa rafiki yenu Tarimba ambaye anawapenda sana Watanzania, kwamba sasa hivi watu wangeacha wanavyovifanya. Kama wanabeti wapi, wanabeti wapi, wangepumzika huko kwanza, wabeti walitafute ili bilioni. Hii bilioni 1 iko kwa ajili yenu Watanzania. Hivyo ni mawazo yangu na mapenzi yangu kuweza kusema kwamba tungetamani sana kupata mshindi kutoka wachezaji wetu ili aweze akashinda amount hii. Endapo labda kwenye wiki hii hatutapata mshindi, maana yake sasa juma linalofuata amount hii ama kiasi hiki kitaongezeka na kufika bilioni 1 na ushei. Hivyo huu ni wakati sasa katika wiki moja hii au wiki moja inayokuja, kama ulikuwa unacheza mara moja, cheza mara mbili, mara tatu, ongeza nafasi zako za ushindi ili uweze ukafanikiwa, kwa sababu naamini kabisa si siku nyingi Watanzania watafaidika na donge hili ambalo sisi tunakwenda kulitoa. Na kwa uzuri mmoja ni kwamba SportPesa ukishinda wakati huo huo tunalipa. Fedha tunazo za kulipa, wala hatuna subiri subiri njoo kesho, hapana, utalipwa fedha zako. Na kwa hali hiyo basi ni shime, naweza nikasema shime kwa Watanzania, tuhakikishe kwamba tunakwenda kucheza jackpots ili tuweze tukashinda zawadi hii kubwa ambayo kwangu mimi naona ni fursa, na vile vile kwako ni fursa Mtanzania kuweza kuipata bilioni 1. Asanteni sana.